Tukajifunze. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri. Asante kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya kuabudu, kusifu, matoleo na kila kitu ambacho tumekufanyia ibada mahali hapa. Ni wakati wa kwenda kusikiliza neno lako. Ni wakati ambapo Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha. Tunaomba utufundishe ili tupate faida. Nitumie mtumishi wako nikalifundishe kanisa jinsi ya kufasiri ndoto, na kanisa likapate kuelewa na kufaidika na ili liweze kukusikia we Mungu kupitia ndoto, katika jina la Yesu Kristo. Baba, umesema unasema na sisi mara moja, mara mbili, mara tatu, japokuwa tusikii katika ndoto, katika maono ya usiku. Baba, kupitia somo hili kila mmoja akaweza kukusikia Mungu kupitia ndoto, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wangapi umeota ndoto wiki hii? Basi tunaingia katika somo. Kwa hiyo naomba urudishe moyo katika somo. Bwana Yesu asifiwe. Au mengine ilikuwa ni matangazo na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika somo. Wangapi umeota ndoto wiki hii? Nyosheni mikono yenu kabisa juu. Wangapi wameandika ndoto zao? Nyosha mkono kama umeandika ndoto yoyote. Wawili. Maana yake mmepuuzia maelekezo mliowaambia. Maana yake na somo langu hamlitaki. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu halina maana, si ndio? Wapendwa, ninaposisitiza kwa habari ya kuandika ndoto ni kwa ajili yetu. Kumbukumbu, mimi nilikuwa napitia ndoto zangu. Kuna jambo moja lilinitokea hivi karibuni. Sasa mimi huwa na utaratibu wa kukaa baada ya muda mwezi huwa napitia ndoto zangu zote ambazo nimeota au vitu mbalimbali. Sasa katikati hapa kuna vitu nimevipitia pitia. Nilikuwa kama na miezi miwili mitatu sijapitia nini ndoto zangu. Nimeenda kupitia ndoto, nikakutana na vitu ambavyo yani nimeviandika, niliota na nikaandika. Alafu huwezi kuamini nilikuwa nimeshasahau. Nimekutana pale na ndoto ambazo kuna mambo ambayo yamenitokea yalikuwa ni uhalisia, ndio ndoto zile nilizoziota. Alafu nilikuwa nimeshazisahau. Kwa hiyo nimekuwa napitia sana jana ndoto, nazipitia zile ndoto, nikafika point mpaka moyo wangu ukauma. Kwa sababu kuna mambo mengi Mungu alikuwa ameshaniambia kupitia na nimeandika, lakini nikasahau kama unajua huwezi kukumbuka ndoto zote. Kuna ndoto zingine unazikumbuka, kuna zile ambazo zimekugusa sana. Kuna zingine huwa huwezi kuzikumbuka. Na mimi hivyo hivyo nimeandika ndoto nyingi sana. Kuna ndoto kadhaa kama tatu ambazo nimekuja kuziona jana nikakumbuka zinaonyesha uhalisia kabisa kuna mambo fulani nimeyapitia hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoambia kwa habari ya kuandika ndoto ni kitu cha muhimu na cha msingi sana. Ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Upo tayari kwa ajili ya kutii maelekezo? Upo tayari kujifunza? Basi nakuelekeza tena. Unapoota andika ndoto. Baada ya mwezi uwe na utaratibu wa kupitia ndoto zako zote za mwezi mzima. Utakuwa unashangaa kuna vitu ambavyo Mungu amekwambia vya kutosha tu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananiahidi wataandika ndoto zao? Wanaoniahidi kwa moyo kabisa wataandika ndoto zao. Basi tuendelee na somo letu. Leo ni series number 4 au ni episode ya 4. Ni mfululizo wa 4 wa somo letu la ndoto na fasiri za ndoto. Ndoto na fasiri za ndoto. Tumejifunza kwa habari ya ndoto na sasa tunajifunza kwa habari ya kufasiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza kujifunza kwa habari ya kufasiri ndoto wiki iliyopita. Tumejifunza kwamba ndoto yote unapoota, maana tumejifunza kwamba ndoto ni ile ambayo unaota na inahitaji kufasiriwa, hiyo ndoto. Vingine ambavyo ukiviota ambavyo vipo wazi wazi havihitaji fasiri, hao ni maono ya nini? Ya usiku. Kwa hiyo unaposema ndoto, maana yake inahitaji kufasiriwa. Kwa hiyo Mungu akikupa au akikusemesha kupitia ndoto, usipojua fasiri yake, maana yake inaweza isikusaidie. Tukasema kwa mfano Farao aliota ile ndoto ambayo tulijifunza wiki iliyopita. Ndoto ile asingejua maana yake, isingemsaidia chochote. Kwa hiyo shida sio kuota ndoto. Unaweza kuota ndoto lakini usijue jinsi ya kuifasiri ndoto, isiwe na manufaa kwako. Mungu labda amekuonya kupitia ndoto, kesho usisafiri utapata ajali. Lakini kwa sababu hujui jinsi ya kufasiri ndoto, unaweza ukasafiri na ukapata ajali. Ukiwa unakata roho nakumbuka, kweli niliota jana, huku nakata roho. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa imekusaidia chochote? Haitakusaidia chochote. Kwa hiyo ni vizuri tujue na tuzingatie namna ya kufasiri ndoto, kwa sababu kupitia kufasiri ndoto tunapata kujua na kusikia sauti ya Mungu. Tukajifunza kwamba kufasiri ndoto kupo kwa aina mbili. Tunafasiri ndoto kwa kutumia ujuzi, maarifa. Unaweza ukafundisha jinsi ya kufasiri ndoto. Lakini pia tunafasiri ndoto kupitia nini? Kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Tuna njia mbili za kufasiri ndoto. Njia ya kwanza tunafasiri ndoto kupitia maarifa, ujuzi. Tuko pamoja hapo?
Amen.
Mbona watu kama kila mmoja yupo katika mkao wake wa tofauti? Tuko pamoja?
Amen.
Kuna njia ngapi za kufasiri ndoto?
Mbili.
Njia ya kwanza
Fasiri kwa maarifa.
tunatumia maarifa kufasiri ndoto. Na kama ni maarifa, maana yake unaweza ukafundishwa. Kwani ulipokuwa darasa la kwanza chekechea ulikuwa unajua moja kujumlisha moja ni mbili? Baada ya kufundishwa ukajua. Kwa hivyo hivyo unaweza ukafundishwa jinsi ya kufasiri ndoto na ukaweza kufasiri. Lakini njia pili ya kufasiri ndoto ni kutumia nini? Ufunuo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakufunulia maana yeye mwenyewe. Tukajifunza kwamba kuna ndoto zingine huwa ni ndoto zenye ujumbe maalum ambazo Mungu anapoziachilia huwa hataki kila mmoja azijue. Kwa hizi zinahitaji wewe umtafute nani? Mungu. Alafu Mungu akuwezesha akupe ufunuo wa nini? Wa hiyo ndoto. Kwa mfano, Mungu alifunulia ndoto Mfalme Nebukadneza. Tulijifunza wiki zilizopita. Ile ndoto Mungu hakutaka watu wengine nini? Waione, ili watu wajue kwamba Mungu ndo yeye ana nini? Anatawala. Kwa hiyo alipomfunulia ndoto Nebukadneza, akaita watu wote waganga na watu wote wenye ujuzi, wenye maarifa ya kufasiri ndoto, lakini wakashindwa kuifasiri. Mama Tina, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakashindwa kwa nini? Kuifasiri. Paka alivyoitwa Daniel, na Daniel mwenyewe kwenda kufasiri moja kwa moja, alienda kumtafuta Mungu. Alipomuuliza Mungu, Mungu akamfunulia nini? Maana ya ile ndoto. Kwa hiyo kuna ndoto zingine zinabeba ujumbe maalum ambazo Mungu anataka utukufu. Hizi hata kama una maarifa ya kufasiri ndoto unaweza usielewe maana yake, mpaka umtafute Mungu. Mungu, ninaomba unifunulie. Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu sio. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndoto Mungu anataka umtafute, umuite, Baba nakuita. Hivi pale ulisema uliponionyesha vile, ile ndoto inamaanisha nini? Anakufunulia. Anaweza kukufunulia kwa kukwambia, anaweza kukufunulia kwa kukupa maono ya usiku yakawa yanafasiri ile ndoto uliyoota, au akakupa ndoto nyingine ambayo ni fasiri ya ndoto ya kwanza. Unaweza kuota leo ndoto, kesho kuota ndoto nyingine. Ndoto ya kesho ikawa ni jibu la ndoto ya kwanza. Leo umeota ndoto hujaielewa, kesho unaota ndoto nyingine, ile ndoto inatafsiri ndoto ya kwanza. Au leo umeota ndoto kipisi, sawa, hata ukifasiri unaona mbona haijaisha, hujui ujumbe. Kesho na unaota tena, kesho kutwa unaota tena nyingine. Sio lazima kesho au kesho kutwa, hata inaweza kuwa mwezi ujao. Inaendeleza pale ilipo. Ulipewa ujumbe kipisi, unaongezewa kipisi kingine kipisi, baadaye unapata ujumbe. Ndivyo ambavyo tunamsikia Mungu. Wakati mwingine huwezi kumsikia Mungu moja kwa moja. Leo unamsikia Mungu kidogo, anakupa neno hili moja. Kesho tena au mwezi ujao anakupa neno jingine. Wale ambao wana wito wanaweza kanielewa. Safari ya kujua wito huwa ni ngumu sana. Yaani leo unaweza ukajua tu Mungu ameniita, afu hujui umeitwaje, umeitwa wapi, umeitwaje, hujui. Kesho unajua Mungu ameniita mimi kuwa mchungaji, afu unaishia hapo. Miaka hata miwili ijayo unakuja kujua Mungu ameniita nikawe mchungaji wapi? Shinyanga. Miaka 5 ijayo unakuja kujua Mungu amenipa kuwa mchungaji wa aina hii na aina hii, na Mungu amenipa hiki na hiki na hiki. Kwa Mungu huwa hatufunulii direct mambo, huwa anatuficha ficha ili tumtafute nani? Yeye. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu usiyojua. Kwa hiyo Mungu analindaga utukufu wake, anakuficha vitu, hakwambii waziwazi ili umtafute. Soma Mithali 25 mstari wa pili. Mithali 25 mstari wa pili. Maso paradia kude. Jalima deremia suza brante rebedia sotai. Mithali 25 mstari wa pili. Naomba usome. Tuone tabia ya Mungu. Mungu huwa anaficha vitu. Hakupi vitu waziwazi. Vitu vya kawaida kawaida anaweza au vitu ambavyo vinamnufaisha yeye anakuambia waziwazi. So ndio maana umeona alivyokuwa anampa ndoto Yusufu baba yake mlezi na nani? Na Yesu. Sasa anamwambia waziwazi tumchukue mtoto mpeleke Misri. Kwa sababu gani? Hili jambo ni jambo la nini? La kwake Mungu. Kwa Mungu akiwa na jambo lake yeye, anaweza kukusemesha waziwazi. Labda wewe ndio utii, labda utii wako kwa sababu labda ya kiburi au kutokumsikia au kutokutii. Lakini kuna jambo ambalo linakunufaisha wewe, mara nyingi huwa linafichwa fichwa mpaka umtafute yeye, ndio yeye anajisikia yeye ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anataka kuambia kwa habari ya kesho yako, miaka 5 ijayo, nani akuoe, nani awe mke wako. Usidhani eti anakuambia unalala tunaamka, mke wako ni mtu fulani, mume wako ni mtu fulani. Haiko hivyo, huyo atakuwa sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuficha ficha ili umtafute miaka na miaka, miaka na miaka. Anakutanisha na mtu ghafla tu mnagombana bila sababu.
Anakutanisha na mwingine, mnagombana bila sababu, mpaka unakutana na mtu sahihi, ushakuwa nunda. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa Mungu anafanyaga hivyo, anaficha ficha. Mithali 25 mstari wa 2. Naomba usome tuelewe maana hii.
Anasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo.
Ndio. Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha. Umeona? Kwa hiyo Mungu anatukuzwa anapokuficha ile jambo. Unajua kuna watu wamewahi kumlaumu Mungu. Mungu mbona unanificha ficha? Si uniambie wazi. Nifanye biashara gani? Si uniambie tu mimi nianze kufanya. Ni si uniambie wazi hivi James, Jonathan nani atakiwa kuwa mume wangu? Si uniambie wazi. Huyo sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye lazima akufiche fiche. Akikwambia wazi kesho hutakuja kumtafuta. Kwa hiyo ni utukufu wake, analinda utukufu wake, analinda heshima yake kwamba yeye ni nani? Anakuficha ili umsogelee. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makuu sio? Kwa anapokuficha anataka wewe usogee magotini pake, unyenyekee sasa, si ndivyo? Unaponyenyekea unamuita Mungu, neno la kuitikia nakwambia, baba hivi imekuwaje hapa? Hasa mimi nahitaji ndoa, inakuwaje mimi nani ambaye atanioa? Anakwambia, sawa usijali. Anakupa kazi Dodoma. Wewe unakuwa uelewi, kumbe huko ndo ametaka kukutanisha na mchumba wako huko Dodoma. Unapata kazi Dodoma, unapiga kazi, unakutana na mtu huko anampenda. Ndio Mungu amekujibu maombi yako yale. Ila akwambie mume wako ni mtu fulani, utakutana naye wapi, namba yake ya simu ni hii hapa. Si utampigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwa anakuficha ficha ili umtafute. Akikwambia yote, wewe leo mwenyewe hata ukiwa na nani, ukiwa na mtu ambaye labda unamlea, hata kama ni mfanyabiashara yuko chini yako. Sawa. Unaweza kumpa mbinu zote. Ukimpa mbinu zote kesho akuheshimu. Kesho anakuwa adui yako, anakutukana, si ndio? Unampa kidogo, unamwangalia kwanza tabia zake zikoje, ana kiburi, anavimba. Sio kidogo tu, pesa kidogo tu anaanza kukutukana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema pesa kidogo tu, kuna leo na mtandaoni kuna vichekesho nasema mtandaoni kwamba unapata kidogo tu tayari umeshaanza kuvimba, unaanza kutukana wazazi, unatukana walezi wako, unatukana watu ambao ni mamenta wako. Mungu amekubarikia kidogo tu, unavimba, una hivi, unakuwa na kiburi. Mungu akishaona hivyo anatulia. Ndivyo Mungu anavyofanya. Anakupa kidogo, anatulia. Daudi amepaka mafuta kuwa mfalme. Baada ya kwamba aende katika kiti cha ufalme, anapelekwa tena kwenda kuchunga kondoo. Anaendelea kuchunga kondoo na huko amepaka mafuta kwa nini? Baada ya hapo anaitwa kwa kama mpiga kinanda kwenye nyumba ya nini? Ikulu, kwenye nyumba ya mfalme. Kipindi cha mfalme nani? Ni Sauli. Ameenda kama mpiga kinanda, anajua sasa mimi ndo mfalme ninayekuja. Sio rahisi. Hapo unapimwa unyenyekevu, upo tayari kutumikia wengine? Ndio umepakwa mafuta kuwa mfalme, lakini leo unampigia kinanda nani? Mfalme. Upo tayari? Au wewe kwa sababu unajua Mungu atakufanya kuwa mkubwa sana, tayari unaanza kutuona sisi wengine wote hatuna maana. Mungu anakupima unyenyekevu taratibu. Ukishakuwa sio mnyenyekevu, hata kama kuna vitu vizuri amekupa, anasema aliye nacho anaongezewa, asiye nacho. Kwa hiyo ukashangaa una karama nzuri, usipokuwa mnyenyekevu unashangaa tu ghafla imeondolewa, imezima. Kwa nini? Ukufaulu madarasa. Mungu anakupima taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili mnaliona baadaye ni kanisa kubwa sana duniani. Lakini vipi? Kuna muda hata sisi wenyewe tunachanganyikiwa, kuna muda hata sisi wenyewe tunaona nini? Giza. Ni nyakati, kuna muda Mungu anakuwa kama amekaa pembeni anakusikilizia, anakupima tu taratibu, unaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ndio msingi, unamtafuta Mungu, Mungu anakufunulia na kukuongoza. Kwa hiyo yote anakupa mifano kukuonesha kwamba Mungu huwa hasemi na sisi wazi wazi. Yaani Mungu huwa hatuambii mambo yote wazi, anataka tumtafute. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 mpaka wa 14. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 mpaka wa 14. Wakorintho wa kwanza 2:10 mpaka 14. Na niliwaambia kila mmoja awe na Biblia na kila mmoja awe anafunua Biblia. Ambao hawana Biblia sijajua kwa nini. Nani ambaye ana Biblia? Kutoa babu ambaye ni mzee, yeye ameshasoma sana Biblia kabla ya sisi hatujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine ambaye ana Biblia? Andy, kwa nini huna Biblia wewe? Notebook hauna? Na notebook hauna ya kuandika. Basi hauna Biblia, utakuja na notebook sawa. Nani mwingine ambaye ana Biblia? Mama Tina tunajua, lakini daftari angalau kidogo hata kuangalia kunoti noti tu kidogo. Si ndio? Rosie, hauna Biblia? Wiki ijayo inabidi uwe na Biblia. Jennifer ndio kwenye simu eh? Kasim, Biblia iko wapi? Hakuna. Wiki ijayo, alafu hiyo sio pako, wiki ijayo utafuta notebook nzuri usiandikie hiyo ndogo. Ephraim naona una Bible kubwa kabisa. Frank huko nyuma nyuma tu.
Hauna notebook, hauna Bible, au umezoea darasa la watoto. Sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Unatakiwa uje na daftari, unaandika, unajifunza, si ndivyo? Yeah. Tumefika Wakorintho wa kwanza 2:10. Tumefika? Basi tusome. Aliyefika tusomee moja. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 mpaka 14.
Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Ndio. Hebu anzia mstari wa 9. Anzia mstari wa 9.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia,
Ndio. Anasema mambo ambayo jicho halijayaona bado, sawa, wala sikio halija. Kuna mambo ambayo macho yako hayajaona. Kwa mfano kesho kutwa umeiona, umesikia. Sasa hayo mambo yajayo, sawa, mambo ambayo jicho na masikio hayajaona. Endelea kusoma.
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
Wala ukaa ndani ya moyo hata hujawaza wala hata hujazania.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Hayo mambo ameandaa kwa ajili ya watu wanaompenda nani? Kwa lugha nyingine wanipendao mimi. Biblia imesema kwamba wampendao ni wale wanaomtafuta kwa nini? Kwa bidii. Kwa kuna mambo mengine yamefichwa kwa ajili ya watu wanaomtafuta nani? Mungu. Mambo gani hayo?
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Umeona, kumbe kuna mambo ambayo hata ya kesho hujayajua. Mungu huwa anatufunulia kwa nini? Kwa Roho. Njia mojawapo ya kufunulia pamoja iwe ni kwa ndoto, iwe ni maono, si ndivyo? Kwa hiyo kumbe kuna mambo ambayo huwezi kuyajua, dunia haiyajui. Yale mambo Mungu ameyahifadhi kwa ajili ya wale wanaomtafuta nani? Mungu anawafunulia. Endelea kusoma.
Maana Roho huchunguza yote,
Anasema Roho Mtakatifu anachunguza nini?
hata mafumbo ya Mungu.
Hata mengine ambayo ni mafumbo, yaani mafumbo maana yake yale ambayo Mungu ameyaficha, sio wote wanayajua, hata malaika wengine hawayajui.
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Hakuna anayejua mambo ya binadamu isipokuwa roho yako. Na vivyo vivyo hakuna anayejua mambo ya Mungu isipokuwa roho ya nani? Lakini wewe kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, huwa Roho Mtakatifu anakuibia. Biblia inasema anatoa yaliyo ya nani? Ya Kristo, anakupasha. Anakupasha habari mwakani utaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Anakupasha habari mwakani utanunua gari. Lakini ni mambo ambayo yapo yamefichwa kule, mwingine hawezi kuyajua. Kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu. Aidha ni kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa mara kibao tu, sasa sasa hivi niko na gari fulani, niko na gari kubwa, sasa na kigari kidogo. Lakini hapa wakati mwingine naota ndoto napo naendesha magari makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo tu ambayo yamehifadhiwa, yamefichwa fichwa, si ndivyo? Kesho kesho kutwa utashangaa viwango hivyo vinakuwepo. Kwa hiyo ni kawaida mambo ambayo huyajui juu ya Mungu anakufunulia. Yanaanza kama mafunuo. Unapoanza kuyafanyia kazi yanakuja kudhihirika. Kwa hiyo kukuta mwaka kesho kutwa ukakuta mimi na kigari hiki hapa kidogo. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuendelee kusoma.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho ya Mungu.
Ndio. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hamna anayefahamu isipokuwa Roho wa Mungu. Ndio.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia,
Hatukupokea roho ya dunia. Endelea kusoma.
bali atokaye kwa Mungu,
Tulipokea roho atokaye kwa Mungu. Endelea.
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Kwa hiyo wewe hakupokea roho ya dunia, ulipokea roho atokaye kwa nani? Ili unaweza, kuna kwa maana nyingine una neema au una bahati ya kujua mambo ambayo umekirimiwa na Mungu yajayo. Mambo yako ya miaka 5 ijayo unaweza ukayajua leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaweza ukajua biashara unatakiwa kuja kuifanya. Mimi hapa najua biashara ambayo natakiwa nije nifanye miaka 5 ijayo. Naijua. Lakini naanzaje? Ni kubwa sana. Sina hela sasa hivi za kufanya hiyo biashara. Naendelea kwa sababu ninaijua, ninaendelea kuifukuzia kwa mbali taratibu. Ikifika muda sahihi nitaanza kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati. Endelea kusoma.
Nayo twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
Umeona? Nayo tunayanena si kwa maneno ya waziwazi, kwa lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
bali yanayofundishwa kwa Roho.
Ndiyo.
Tusiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Ya rohoni. Anasema hivi, mwanadamu wa asili ya kawaida hayafahamu mambo ya rohoni, kwa maana yanafasirika kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Kwa lugha nyingine, Mungu anasema hivi, sisi tulio ambao tunamtafuta Mungu tuna neema ya kufunuliwa na Mungu mambo kadhaa. Mungu Roho Mtakatifu anatuibiaga kwenye kiti cha enzi.
Mambo ya siri ambayo amekukirimia nani? Mungu. Sawa? Anakufunulia. Anaweza kukufunulia kupitia ndoto. Lakini anapokufunulia hayaji wazi wazi. Ndio anasema hivi, hayaji kwa jinsi ya hekima za wanadamu. Yanakuja katika mafumbo mafumbo. Ndio anasema mwanadamu wa namna ya kawaida hayaelewi mambo hayo, si ndivyo? Lakini wewe kwa sababu ni mtu wa roho unaelewa. Kwa nini? Kwa sababu na Roho Mtakatifu. Ndiyo ndoto, maono, unaoneshwa kitu ukielewi mpaka umtafute Mungu na uendelee kujifunza, ndio unaanza kuelewa. Mimi kipindi naanza kuoneshwa mambo ya wito ilikuwa siku nyingi hata sielewi. Taratibu nikaanza kuelewa, nikaanza kuelewa, nikaanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo inavyokuwa. Mungu anakufunulia kidogo kidogo, unavyomtafuta na akufunulii wazi wazi, anakuficha ficha ili uje ujifunze. Leo usingekuwa unanisikiliza hapa kama ungekuwa umefunuliwa wazi wazi. Ungekuja kunisikiliza ilikuwa ni ngumu sana. Ndio maana mimi nakufundisha namna sasa kuyajua mambo ya nini? Ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakufundisha namna ya kufasiri ndoto pamoja na maono. Ukiona maono, ukiona ndoto, unaelewa maana gani? Tulijifunza unapoota ndoto. Sawa? Tukajifunza kwanza nitakuwa uirekodi, yani uiandike ile ndoto. Na uiandike ikiwa na taarifa zote za kutosha kuanzia mwanzo ilivyoanza, sawa? Hadi mazingira uliyokuwapo. Umeota ndoto ulikuwa wapi? Ulianza ndoto ilianza ukiwa wapi? Mazingira yalikuwaje kuwaje? Walikuwepo wakina nani? Si ndivyo? Hali uliyokuwa nayo kwenye ndoto, ulikuwa unaogopa, ulikuwa unalia kwenye ndoto, ulikuwa unahuzunika. So unajua kwenye ndoto unaweza ukalia, eh?
Mm.
Unaamka kabisa nilikuwa nalia. Ukiona unalia kwenye ndoto hali unayokuwa nayo kwenye ndoto usichukulie kawaida. Hiyo ina maana kubwa sana. Unaweza kuota unakimbizwa na simba, lakini unacheka kwenye ndoto. Hapo safi. Unakimbizwa na simba huku unaona mauti. Mama nisaidie. Hiyo ni shida nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ndoto unaita Yesu nisaidie, unaita mama nisaidie. Ndio unajua kama wewe umejazwa na nani, nani amekujaa ndani ya moyo wako. Kwenye ndoto unaitaga nani? Ukikimbizwa. Unaita mama au Yesu?
Yesu.
Unaita Yesu. Wangapi wanaitaga Yesu kwenye ndoto? Wengine ni mama nisaidie kwenye ndoto, mama yako anakusaidia wapi? Yeye mwenyewe kalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unasaidiwa na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukajifunza pia ndoto, mbali na kwamba mwanzo inavyoanza, ujifunze pia, ujifunze kujua wahusika wakuu kwenye ndoto. Kuna ndoto zingine zinahusisha watu wengi, ujue nani hasa mhusika kwenye hiyo ndoto. Alafu ujifunze kujua ndoto imeishaje. Yaani mwisho wa ndoto ndio unaamua nini maana ya ndoto. Kwa hiyo tukajifunza unapoota ndoto unaandika matukio yote. Yaani hapa iweke, unaandika hivi ndoto, sawa? Ndoto hapo unaweka fasiri, sawa? Unapanga matukio yote kama tulivyojifunza wiki iliyopita. Labda nimeota niko nyumbani, unaanza nilikuwa nyumbani, akatokea mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Akatokea mbwa. Mbwa gani? Mweusi. Sawa? Mbwa mweusi. Akaanza kunikimbiza. Nikawa nakimbia, lakini baadaye akanikamata. Akanikamata. Alivyonikamata akaniuma. Nilivyomuuma nikalia, nikapata maumivu makali sana. Akaniuma. Ukastuka. Bwana Yesu asifiwe. Haya umeandika mfululizo wa nini? Wa matukio yako katika ndoto. Unaanza kufasiri kitu kimoja kimoja. Unaanza sasa mbwa, kwanza nilikuwa nyumbani. Okay, nyumbani maana ni inaweza ni makazi, huduma, sawa, au nyumbani. Mbwa ni nini? Tunasema mbwa ni la tamaa, sawa? Tamaa, uasherati, hayo matendo mabaya. Yaani mbwa si unajua umewahi kufuga mbwa? Hivi kuna viumbe wazinzi kama mbwa? Nani amewahi kufuga mbwa? Unajua kuna vile vipindi vya mbwa wakiwa mbwa wa kike wakitaka kupata watoto, eh? Si mnaona inavyokuwa shida. Kwa hiyo haya. Mweusi, kwa nini mweusi? Rangi nyeusi ni rangi ya nini? Ya giza. Sawa? Akanikimbiza. Kukimbiza maana yake ni aidha ni vita ya kiroho au kufukuziwa, yani kufukuziwa tuseme, au kukimbizwa tu hivyo hivyo. Sawa? Alipokimbiza vipi? Ulimwacha, alinikamata. Maana yake ulikamatwa. Alafu akakuuma, maana yake tayari umepata madhara, umepata sumu ya mbwa. Sasa kiroho, hii kihekima unasema nimeumwa na mbwa. Lakini kiroho tumesema mambo haya yanafasika kwa jinsi ya nini? Ya roho. Kwa kiroho unasema oh, nimepata shambulizi. Kuna roho ya nini? Ya tamaa, roho ya uzinzi, ya uasherati. Kama hujaoa maana yake wewe ni roho ya uasherati, si ndivyo? Kama umeolewa, umeoa, maana yake roho ya uzinzi imekukamata. Lakini bahati mbaya imekukamata tayari una sumu ya nini? Ya uzinzi. Sasa ukiona umeumwa, maana yake inabidi utafute msaada wa kiroho ufunguliwe. Kwa sababu ukitulia tu ukasema naomba nakemea nakemea, utashangaa unazini bila kutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Tayari kuna sumu imeingia.
Lakini mbwa ulimshinda ukamkimbia, maana yake roho nini? Unaweza kuamka ukasema asante Bwana Yesu nakushukuru, naikemea roho ya mbwa, roho ya tamaa ushinde na usinifuatilie tena. Si umeiacha? Ile imekukamata kwenye ndoto, imekuuma, ujue tayari kuna sumu imeingia. Chukua hatua tu ya kiroho. Ukitulia hivyo ukasema lakini mimi bwana, unajua mimi mtakatifu sana. Unajua mimi nimeokoka. Mimi nasali pale ICG. Utashangaa tu siku moja, siku ambayo usioijua, ambayo haina jina. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa?
Amen.
Sasa leo nakufundisha sasa utajuaje kama umeshaandika matukio yako hapa, si ndivyo? Na kila tukio umelifasiri. Sasa nitajuaje kama mbwa ni tamaa? Bwana Yesu asifiwe. Nitajuaje kama fisi labda ni uchawi? Nitajuaje kama nyoka labda ni roho ya shetani? Nitajuaje? Leo nakufundisha maana ya vitu mbalimbali, uweze kujua sasa kwamba kitu hiki kina maana gani, ili ukiota sasa, ukiandika katika mfululizo huu unaweza kufasiri, kwa sababu unaweza ukaandika nimeota ng'ombe 7, masuke 7, ukaamka mwenyewe hujui ng'ombe anamaanisha nini, si utashindwa kufasiri. Sasa leo wiki iliyopita nimekufundisha jinsi ya kufasiri. Sasa leo nakufundisha namna ya kujua kila kimoja kimoja kina maana gani kwenye ndoto au kwenye maono. Wangapi wapo tayari kusikia? Weka notebook yako vizuri, tunaenda haraka haraka, uwe unaandika maana ya kila kitu. Yaani tunachambua kila kitu kuanzia nyumbani kwako unapokuwa umekaa, tunachambua kimoja kimoja. Tunakuja wanyama, tunakuja si miti, rangi, kila kitu tunachambua kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo ambaye una notebook nakupa pole. Hebu mwambie ambaye ana notebook, mwambie pole. Mwambie tu pole. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kujifunza baadhi ya mambo au baadhi ya vitu ambavyo vimetuzunguka kwa kawaida au kwenye ndoto mara nyingi vinatutokea tu, si ndivyo? Unaweza kuota watu wanaota huko kwenye nyumba, unaota uko na wanyama, unaota si unakula chakula, unaota si upo na watu gani, wana rangi fulani. Hizi ni ndoto ambazo tunazijua nyingi sana. Ndoto za kukimbizwa karibia kila mmoja anaziota. Ndoto za wanyama wanyama tunaota wanyama ambao wametuzunguka, si ndivyo? Wengine wanaota ndoto huko porini, misitu, miti, si ndivyo? Vyote hivi ni mazingira yaliyotuzunguka. Nataka tuanze kufasiri kimoja baada ya kingine na uelewe, afu ili uweze kufasiri ndoto yako wewe mwenyewe. Kama uko tayari, naomba punga mkono wako hivi.
Amen.
Mama Tina, naomba punga mkono wako hivi. Amen. Ninakuwa nikiwa nikikusema mtu mmoja usijisikie vibaya na kuweka nini darasani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe kama nilivyowafundisha, ukiwa na moyo mdogo unaweza kutoka hapa tayari ibada yako imeharibika, utakuwa na moyo mdogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiona mtu anasinzia namsema, namtaja jina. Ninapomtaja jina maana yake usingizi hapo unakuwa umekata kuanzia hapo, ulali tena. Na unaanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikiona unasinzia mimi nakusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili usisinzie tena. Sasa tunaanza kujifunza kimoja kimoja. Tuanze na kujifunza kwa habari ya vitu vinavyotuzunguka, kwa mfano majengo mbalimbali, si ndivyo? Sasa mtumishi wa Mungu unaweza kuchukua marker pen, utakuwa unaandika kimoja kimoja, unaandika na maana yake. Kimoja unaandika maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza unavoota au kwenye maono yako ukaona nyumba. Nyumba inamaanisha nini? Wangapi nadhani kuna watu tunaota nyumba eh? Unaota hata nyumba gofu, si ndivyo? Unaota nyumba nzuri. Unaota nyumba. Sasa nyumba ziko za aina nyingi. Inaweza kuwa ni gofu halijamalizika, inaweza kuwa ni nyumba nzuri, inaweza kuwa ni nyumba haina paa, vyovyote vile. Lakini ukiota nyumba, kwa lugha nyingine nyumba inamaanisha nchi, taifa. Anzeni kuandika, nyumba inamaanisha nchi, taifa, kanisa, familia. Kwa nyumba inamaanisha aidha ni familia. Sasa inategemea na ndoto ulivyoiota, si ndivyo? Kama nilivyowaambia, ndoto zinaweza kaja kwa namna mbalimbali. Kwa unaweza ukaota ndoto, ukaota nyumba, lakini ikamaanisha ni familia au kanisa au nchi. Kwa hiyo nyumba inamaanisha nchi, familia, kanisa. Sasa inategemeana na umeotaje. Kwa mfano, kuna mtu aliota ndoto, akaota yupo kwenye nyumba, alafu paa la nyumba nini? Paa la nyumba likachukuliwa na upepo, vu, likatoka. Unajua maana yake nini? Hiyo nyumba ni familia. Kwa maana yake anaambiwa kwamba nyumba yake aliyopo paa lime nini? Limeenda na upepo. Kwa lugha nyingine, paa kwenye nyumba ni nini? Paa kwenye nyumba ni nini? Linafunika nini? Nyumba. Linafunika nyumba. Kwa lugha nyingine, kifuniko cha familia. Baba na mama kuna shida. Sawa? Paa lime nini?
Imezuliwa. Unakuta baba hapo, unaweza kushangaa kama ulikuwa ni mwanamke, utashangaa baba ghafla tu kuna mdada huko nje amemshika baba mtu.